Mafanikio. Umoja huu, ndugu mgeni rasmi, una mafanikio mbalimbali ambayo umeweza kuyapata katika kipindi hiki. Moja, tumeweza kusajili kituo. Mbili, tumeweza kusajili kikundi chetu, na tatu, tumefungua akaunti ya kikundi. Tumeweza kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya kazi. Tano, tumejenga mahusiano mazuri na serikali yetu ya mtaa pamoja na abiria wetu. Tumesema changamoto ya kwanza ni kuvamiwa na madereva pikipiki wasio wanachama katika maeneo yetu ya kazi, hasa nyakati za usiku. Changamoto ya pili ni upungufu wa reflector kwa wanachama wetu. Changamoto ya tatu ni kukosa fursa za mikopo maalum ya vijana kutoka manispaa.
Sio kwamba fursa hazipo kama hizo za mikopo, zipo, lakini ni nani wa kutuambia kwamba fursa zipo? Na si kutuambia tu, kutusaidia. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Wanasema mtu mzuri ni yule anayekupa nyavu za kuvua, si anayekupa samaki. Nikikupa samaki leo utakula mchana, jioni ameisha. Lakini nikikwambia ndugu yangu, kuna fursa pale ya mkopo wa 10% na utaratibu wa ile mikopo kwanza huwa ni ya miaka 5, lakini pili hakuna riba, na ile mikopo huwa inatolewa kwa ajili ya vijana, na utaratibu ni wa kawaida tu, mnajikusanya kama ni vijana 5 au 10, mnatengeneza katiba. Nimefurahi kwa sababu mwanasheria yupo anafahamu utaratibu wa katiba za vikundi vinavyokuwa. Kwa hiyo mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ndugu zangu vijana wenzangu, sawa, naomba muichangamkie hii fursa, na kuanzia mwezi wa 7 mikopo itaanza kutoka. Hiyo inatusaidia kuweza kupunguza idadi kubwa ya vijana wasio na ajira. Maanake watu wengi, vijana wengi wamejiajiri. Kama kijana mwenzenu na kama mwenyekiti wenu wa vijana, mnitumie vizuri. Niko accessible muda wowote, niko tayari kuahirisha ratiba yoyote kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo linahusu UMAPIMA. Na nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa, utaratibu wa kujiunga umekaaje? Nafikiri tutawekana sawa eh? Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Wakili George Joseph Mlai, ni wakili pamoja na mshauri wa kisheria kwa kikundi cha UMAPIMA, Umoja wa Bodaboda Mbezi Makonde.
Sawa, sasa tunashukuru, nadhani tumeshawapata watu wetu, sawa, tumepata viongozi wetu wa kushirikiana nao. Sasa jamani, naomba tunaenda kwenye mingi, naomba tuwe watulivu, tutoe maoni yetu ili katiba yaandike na tuweze kwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya umoja wetu, sawa?
Mimi kama wakili ninatoa ushauri wa kisheria kwa ajili ya kikundi hichi kichanga kinachokuwa kwa ubora, kwa hali ya juu, kwa kasi inayopendeza, washauri kisheria ili waweze kujikwamua kiuchumi kwa kupitia njia ya usafiri na kwa kuzingatia sheria za nchi, wafuate sheria za usalama barabarani, wawalinde raia wanapotumia vyombo vyao na mali zao.
Kwa majina naitwa Amos Lucas Matonya, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Mbezi Juu.
Sawa jamani, sasa tusikilizane, tusikilizane kwa ajili ya ufafanuzi kwanza, sawa? Kuna ufafanuzi,
Lakini jambo la pili, tunaomba kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa ambayo anaifanya ya kuendelea kuleta maendeleo ndani ya taifa letu la Tanzania.
sawa jamani. Kwenye swala la t-shirt tutavaa siku ya Jumamosi na Jumapili, nadhani tutamweli, sawa jamani.
Lakini pili, naomba kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Dr.
Siku ya Jumamosi na Jumapili, siku zingine zote tutavaa reflector, sawa eh?
Josephat Gwajima kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya jimbo la Kawe. Na mimi kama mwenyekiti wa vijana ndani ya kata hii ya Mbezi Juu kupitia Chama cha Mapinduzi, leo tuko hapa Ndumbwi katika ziara ya kutembelea vijana, na ziara hii inagusa sana vijana na makundi mengine maalum ambayo moja kwa moja yapo ndani ya jamii yetu.
Na kingine, hata hiyo Jumamosi na Jumapili tunatoa rai kwenu, ikifika usiku tunaomba uvae reflector kwa sababu reflector inaangaza mwanga unapokuwa barabarani, sawa jamani, kwa ajili ya usalama wako, sawa eh? Sasa basi, ili tusipoteze muda, naomba tupige kura kwenye.
Bodaboda au almaarufu kama maafisa usafirishaji ni kama kazi, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwazungukia vijana wenzetu, kukutana nao, na malengo ni matatu tu.
Tusikilizane, tusikilizane jamani. Sasa tumesema hivi, kuna watu ambao hawahitaji kuvaa reflector na ndio ambao wanatetea hiyo hoja, sawa jamani.
Lengo la kwanza ni kukutana nao na kufahamiana nao na kujenga nao mahusiano kama vijana wenzetu.
Sasa tunasema kama mmetupa mamlaka haya ya uongozi, tunasema kuanzia sasa hivi ni amri.
Lakini lengo la pili Ni kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo vijana wa kata yetu ya Mbezi Juu. Kwa tumewasikiliza kero mbalimbali ambazo wametueleza, na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wenye dhamana ya vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi tumezichukua na tutazipeleka mahali ambapo tunaamini zinaweza zikapata ufumbuzi.
Kwa jina naitwa Daniel Zebedayo, ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha UMAPIMA na Umoja wa Madereva Bodaboda Makonde. Kikundi chetu kimefikia miezi 6 na mpaka sasa hivi tumelenga lengo kubwa kujikwamua katika swala la umaskini, kwa sababu vijana wengi pamekuwa changamoto la ajira. Sisi tumejiajiri kama ujasiriamali katika bodaboda kuhakikisha kwamba tunakomesha matukio ya wizi ili vijana wajipatie riziki zao kwa kupitia vipato vya halali. Na kimsingi tumejiwekea malengo mbalimbali kwa kutozana ada kidogo kidogo kwa kila mwezi shilingi 8,000. Kwa pesa hizo za kujikimu ambazo tunajiwekea sisi wenyewe kwenye mfuko wetu, pesa hizo zinatusaidia kununua vyombo vya usafiri kama bodaboda na bajaji na kukopeshana sisi wenyewe kwa kurejesha taratibu, kuepukana na mikataba umiza kutoka kwa matajiri ambao hawathamini jinsi gani dereva anateseka. Pia tuna vipaumbele mbalimbali ambavyo tunapeana sisi kama wanachama, ikiwemo mtu akitokewa na msiba tunampatia kiasi cha fedha cha kuweza kusaidia swala la mazishi. Ikitokea mwanachama mwenzetu amepata ajali, mathalan kavunjika mkono ila atuombei, mathalan amepata ajali kwa bahati mbaya, tunachukua kiasi fulani cha pesa na kumpatia ili aweze kujikimu kwa sababu ya matatizo. Na ukizingatia wakati huo atakuwa na familia na wakati huo atakuwa na watoto, maana yake hataweza kuzalisha. Kwa hiyo sisi katika umoja wetu tutamwezesha ili katika muda ule aliyopata changamoto asiweze kuyumba. Kwa hiyo basi kubwa ni kuepukana na mikataba umiza, kwa sababu mikataba umiza, mathalan unaambiwa upeleke marejesho shilingi 15,000, pikipiki inauzwa milioni 3, maana yake unampelekea karibuni milioni 6 bosi, ambapo pesa hiyo ungeipata wewe kwa kukopeshwa mkopo mdogo kupitia kampuni yetu, karibu milioni 1.5 amekuibia tajiri. Kwa hiyo lengo letu sisi maana yake tuhakikishe mwanachama kama itakuwa pikipiki imenunuliwa kwa milioni 3, basi tumuongezee riba kidogo. Kama ni milioni 3 basi tumuongezee kama 500,000 tu, ili arejeshe, asiumie zaidi, anufaike yeye, kwa sababu ni pesa yake pia ambayo ameweka kwenye mfuko. Kwa hiyo ndio maana naendelea kutoa ushawishi na kuwashauri wengine vijana wenzangu ambao wananisikia waje kwenye kundi letu la UMAPIMA, wajiunge, wapate mikataba rafiki. Ukichukua pikipiki kwa milioni 2 na laki 9 ukatupa sisi milioni 3 na laki 2 au na laki 3, sio mbaya sana, kwa sababu utanufaika wewe. Tofauti na kwa bosi ya pikipiki ya milioni 3 kampa milioni 5, milioni 2 nzima ungenunua kiwanja kwa Madale au kanunua kiwanja. Sasa hivi kuna taasisi mbalimbali zinakopesha viwanja. Kwa hiyo unaibia pesa nyingi sana. Ndio maana naendelea kukushawishi, unanisikia kijana mwenzangu, njoo ujiunge na kikundi chetu upate manufaa zaidi.
Kwa jina naitwa James Mbombo, ni mjumbe wa kamati kuu ya UMAPIMA Group. Kwanza, UMAPIMA ni chama cha bodaboda Makonde, na lengo la UMAPIMA kwanza ni kukwamuana katika maisha, lakini pia kusaidiana katika matatizo mbalimbali. Tuna mikakati mingi kama ilivyozungumzwa kwenye kikao chetu hapo. Mikakati ya kwanza ni ununuzi wa bodaboda, lakini awali yote, kabla sijaenda mbele zaidi, nipenda kwanza nirudi nyuma kidogo. UMAPIMA kama nilivyozungumza ni chama cha bodaboda, lakini hichi chama kikatiba tumeunganisha pia na wanachama ambao sio bodaboda, ambao hawa wanachama wanatambulika kikatiba kwamba ni wanachama wa heshima, ambao hawa wanachama wa heshima wameruhusiwa mtu yoyote yule kujiunga katika chama hichi cha UMAPIMA. Unaweza kuona kwamba tumekuja na idea ambayo ni tofauti. Kwa hiyo sisi tumekuja na hatua mpya ya kujiunganisha sisi pamoja na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote ambao ni binafsi wanaweza kujiunga katika chama cha UMAPIMA. Kwa hiyo ninarudi sasa kwenye swali uliloliuliza. Lengo letu kubwa kwanza ni kuinuana katika uchumi, lakini pia kusaidiana. Kama tulivyokwisha kutangulia kuzungumza kwenye kikao, tumekuwa na mikataba mingi sana ya pikipiki, bajaji ambazo ni mikataba umiza ambayo sio rafiki kabisa. Lakini pia kumekuwa na uonevu mwingi ambao unaendelea baina ya dereva na tajiri. Yaani unakuta kidogo umefanya mistake kidogo, labda Aidha ulilaza hesabu kidogo pasipo kuitambua haki yako, mwana bosi anachukua chombo pasipo na sababu. Kwa hiyo sasa hichi chama kimeleta urahisi kwa mwanachama kwamba aweze kuendesha pikipiki kwa bei nafuu, lakini pia itatambua wajibu wake na haki zake. Haki zake ni nini? Kama vile nilivyozungumza, huyu mwanachama anaweza akawa anaumwa, hawezi kuleta marejesho, amepata msiba, amesafiri. Kwa hiyo lazima kama chama kitakuwa kinatoa advantage kwamba kinakusubiria, umemaliza tatizo lako, unaendelea na mkataba wako ambao ni mkataba rafiki. Ukimaliza mkataba, yale madeni sasa uliokuwa unadaiwa sasa unalipa taratibu taratibu, na chombo kinakuwa ni mali yako. Kwa hiyo lengo letu sisi sio kumuumiza dereva.
Na nyie kama nyie mmeshaanza kumiliki vyombo kwa ajili ya kuwakopesha wanachama au ndio kwanza mpo kwenye harakati hizi?
Hatukuwahi kumiliki kwa sababu, ndugu mtangazaji, chama hichi ni chama kichanga sana, lakini unaweza kuona kwamba chama hiki toka tumepoanza tuna miezi 7, lakini angalia fedha tuliyokusanya, tumekusanya fedha nyingi sana. Kwa hiyo sasa tunategemea sasa kuanza huu mradi, na ndio maana imeteuliwa kamati ya maendeleo ambayo ipo kikatiba, ambayo sasa ndani ya mwezi wa 7 tunaenda kuanza huu mradi wa kuanza kununua vyombo na kukopeshana.
Yeye ni upande wa ulinzi na usalama katika chama. Kumekuwepo na matukio ambayo wanahusiana na bodaboda hawa wanaitwa vishandu. Yeye kama yeye kwenye mmoja wao atuambia wao wamejipanga vipi kudhibiti nao hayo mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Muktari Hassan Swalehe, ni dereva bodaboda UMAPIMA Makonde, tupo Makonde Group hapa. Kuhusu swala la ulinzi na usalama tumelisimamia vizuri, kwa sababu hapo mwanzo kabla tujaanzisha bodaboda UMAPIMA, kundi letu la UMAPIMA tulikuwa tunakaa Makonde bila mpangilio maalum. Kwa sasa hivi tuna mpangilio maalum, tuna uniform ambazo tumeziandaa. Ukitaka kuja kupaki Makonde kupakia abiria lazima uwe na t-shirt kama hii ama reflector ambayo inakutambulisha namba yako, ili utakapompakia abiria, utakapoenda naye huko, atakapopata tatizo atasema nimepakiwa na bodaboda namba fulani, sisi inakuwa vyepesi kuweza kumwajibisha yule kijana. Hata sasa hivi tumeanzisha mfumo wetu wa kujenga mahusiano na vituo vya polisi. Kuna kituo chetu hapo karibu Mbezi Garden, tuna mahusiano nao mazuri, tunashirikiana nao kwenye kazi. Likitokea tatizo lolote, tuko tayari kumwajibisha bodaboda yeyote atakayeleta matatizo katika ofisi yetu ya UMAPIMA. Kwanza, huwezi ukaendesha bodaboda Makonde ukiwa umelewa. Hapo mwanzo vijana walikuwa wanalewa, wanavaa ovyo ovyo, wanavaa vipensi ovyo ovyo, lakini sasa hivi tuna utaratibu mzuri kabisa. Ukija barabarani ukiwa na hali ya kuwa umelewa, hauwezi kupaki bodaboda yako, lazima tukupige cheni ukalipe faini. Katika mambo ya kulipalipa faini haya ndio yametusaidia sisi na vijana wetu kuwa na nidhamu. Ukiwa unaendesha pikipiki mwendo kasi, tunakupiga cheni unalipa faini. Ukiwa unaongea maneno machafu kwa abiria wetu, tunakupiga cheni unalipa faini. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri, hata sasa hivi nidhamu imejengeka vizuri. Yaani tunaenda katika hali nzuri kabisa, ndugu mtangazaji. Kwa kumalizia, katika kikundi chetu, katika chama chetu, tunapenda kuwakaribisha bodaboda wengine waje wajiunge. Ni sehemu nzuri sana. Kwanza kwenye maendeleo, tuna akaunti yetu imenona, iko vizuri kabisa. Tunawashauri vijana waliokuwa pembeni na sisi wabadilike, maisha ni haya haya, bodaboda ni kazi. Sisi tunaishi, tunalea familia zetu kwa kazi ya bodaboda. Kwa hiyo tunawashauri vijana wengine ambao hawapo katika huu mfumo wa umoja waje wajiunge na sisi, tunaendelea kupokea wanachama, tunawakaribisha sana ndugu.
Na mwanachama ni wa namna gani? Ni mwanachama yoyote au lazima awe bodaboda?
Mwanachama tunapokea mwanachama yoyote. Mwanachama yoyote ukiwa unataka kujiunga kwenye chama chetu, hatuchagui wewe ni bodaboda, wewe ni dereva daladala, wewe ni mfanyakazi, mwandishi wa habari, wewe ni usalama, tunakukaribisha. Tuna wanachama wa heshima, wapo wazee wetu kina John Mushi, wapo mama zetu kina mama Pekupeku, tuko nao pamoja, nao wamejiunga katika chama, wanalipa ada zao vizuri, tuko katika mfumo mzuri kabisa. Endapo anapata tatizo yeye, anapata tatizo ndugu yake, tuko pamoja. Asante sana ndugu mtangazaji.
Makonde oye! Boda boda oye! Asante sana. UMAPIMA oye!